Angalia Al Kheri Online TV.
Kwa sababu ya katibu wetu kidogo amedharulika, kwa hiyo nachukua fursa hii inshallah tumpe mwenyekiti wetu Bi Moza atukaribishie mgeni wetu Bi Mariam, mwenyekiti wa mkoa huu wa JUAKITA Dar es Salaam. Inshallah tumempokea kwa shangwe ya dhikri na vigeregere, inshallah khair. Karibu sana mgeni wetu mwenyekiti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. JUAKITA ushirikiano. Naona ujumbe mmeuona hapa wa mwenyekiti kafika, au sio? Kuna katibu hapa msaidizi, kwa hiyo mimi nitampa maiki atukaribishe mwenyekiti wetu, atusame, wengine wamepata madharura, lakini inshallah tuko pamoja naye. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. JUAKITA ushirikiano. Mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo na ujumbe wako unaoona mbele hapa ni wanaJUAKITA wilaya ya Temeke, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo si wote waliofika, lakini wapo wachache ambao wamefika na siku nyingi wanataka kukusikia. Kwa heshima na taadhima tunachukua nafasi hii kukukaribisha mwenyekiti wetu.
Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, naibu katibu JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Tumefurahi kuja kwenye mwaliko huu wa Wanatemeke, kwani Bi Mariam alikuwa anatamani sana kuja kuongea na Wanatemeke kwa sababu ana mambo mengi ya kuongea na nyinyi, na leo alhamdulillahi rabbil alamin Allah amemwezesha amefika. Kwa hiyo tutulie, tumsikilize yapi ambayo mwenyekiti wetu amekuja nayo ambayo anataka kutupatia sisi wanajumuiya wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ni wilaya zote tano. Ameanza ziara Kinondoni, Ubungo, Ilala na leo yuko hapa Temeke na bado atamalizia wilaya Kigamboni. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wangu ili aweze kuwapa salamu, alafu baadaye ataongea na Wanatemeke kwa ufasaha zaidi wakati wageni wetu tunawatarajia wa Imbeju CRDB watakapokuwa wamewasili hapa katika ukumbi huu, kwani wako njiani.
Allahi taala barakatu. Habari za asubuhi za majumbani kwenu. Nimefurahi kufika kukutana na Wanatemeke. Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah. Tuanze mkutano wetu kwa salama na amani na tuweze kukubaliana yale tutakayoongea. Mimi nafikiri tuanze, watakapofika wataendelea wao. Madhumuni ya kuja kukutana na Wanatemeke, kwanza kabisa tulikuja tukaongelea masuala ya Albaraka Bank kutoka CRDB Bank. Wakati wanaifungua, na mimi nikaongea na viongozi wa Albaraka, nikawaambia tunaomba tuipeleke semina hii na Albaraka kwenye wilaya zote tano. Temeke mkabahatika ikaletwa Albaraka na semina, na mkaambiwa Albaraka ni benki ambayo isiyokuwa na riba, tuweke pesa zetu katika akaunti zetu, tufungue Albaraka Bank, si ndio eh? Lakini katika semina tuliambiwa kutakuwa na mikopo ya Watu wa hali ya chini, kati na juu. Kwa upande wa Albaraka tuliambiwa mikopo itakapotoka ina maana ina dhamana. Tukasema hali ni ngumu. Nikaambia watu wa CRDB, wakina mama wao ni wajasiriamali wadogo wachanga. Tutakapokuwa tumewapa pesa na dhamana, kwao itakuwa ni ngumu sana. Tunaomba mkakae na mabosi, mfikirie wakina mama wa hali ya chini, tutawasaidia vipi mikopo ambayo isiyokuwa na dhamana na wala riba. Alhamdulillah, CRDB wameweza kufungua foundation inayoitwa Imbeju iliyokuwa chini ya CRDB, na huko mitaani nafikiri wameshapita wanatangaza. Fursa ile imerudi tena kwetu. Nikaongea na mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Hawa, kweli amelisimamia, akaniambia tayari tunaweza kuanza semina. Imbeju ni mkombozi wa wanawake. Imbeju tunapewa pesa za kufanya biashara bila ya dhamana, bila ya riba. Dhamana yetu ni viongozi ambao watakuwa kwenye vikundi na mimi mwenyewe, na tumeshadhaminiwa na BAKWATA makao makuu. Ili tuweze kupata mikopo hiyo, Imbeju wana masharti yao. Tunapokwenda kuchukua mikopo hiyo, jinsi ya kurudisha, jinsi ya mtu asiporudisha anatakiwa afanywe kitu gani. Na sisi JUAKITA katika tahadhari tukasema na sisi tutatunga sheria zetu ambazo zitakazofanya mwanaJUAKITA asiporudisha, kwa sababu msiporudisha hizo pesa mnaichafua JUAKITA, mnaichafua BAKWATA. Na pia tukumbuke kwa Mwenyezi Mungu, mtu anapokufa haulizwi kitu chochote zaidi ya deni. Hauwezi kumkomesha CRDB, huwezi kumkomesha JUAKITA, bali utakomesha nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu deni usipolilipa huwezi kwenda peponi. Tunasema hatujaenda huko peponi wala huko motoni, hakuna alokwenda akarudi, lakini moto upo na pepo ipo. Mwenyezi Mungu tunajitahidi sana atusimamie katika mambo mema na atuepushe katika mambo mabaya. Hilo ndo jambo kubwa la kuomba. Na mkopo huo, kama una mkopo halmashauri, kama una mkopo benki yoyote, hautakiwi kuchukua hizo pesa mpaka umalize mkopo. Uwe na mkopo mmoja tu, na mnatakiwa muwe vikundi vya watu 10. Watu 7 watapewa mkopo, na hata kama wewe hutaki mkopo, jiungeni vikundi kujiandaa kuwa tayari. Kesho na kesho kutwa umepata dharura katika biashara yako, utakwenda kuchukua mkopo, utakuwa na nafasi nzuri kabisa. Na kila kikundi kinatakiwa kifungue account, na kila mtu anatakiwa afungue account ya Imbeju, kwa sababu mkopo huo unatoka kwa mtu mmoja mmoja. Unaenda kupeleka bidhaa yako, watakuja kukukagua pale unapoenda kuomba mkopo, utasimamiwa. Wakishajiridhisha, wakishaona unastahiki kupata mkopo, wanakuja sasa kwetu wadhamini, na sisi tukishajiridhisha tunawajibu, ndipo mnapoweza kupata nini? Mkopo. Hatuwezi kumpa mkopo mtu tusiyemjua, wala kikundi kile hakijatuthibitishia kwamba huyu mtu tunamfahamu. Tunatakiwa tuwe na barua ya serikali ya tutachukua mikopo tutaifanyia kazi zetu binafsi.
Mara nyingi ndiyo wakina mama tunachofanya. Unakopa kwa ajili ya maslahi yako ya nje yasiyohusiana na biashara. Matokeo yake tunajikuta tunalimbikiza madeni, tunashindwa kulipa, tunajiletea majina mabaya kwamba wanawake wa Kiislamu wanachukua pesa wanashindwa kulipa kwa sababu hawajafanyia biashara. Hatutakubali kikundi kimlipie mtu ambaye anawadhalilisha wenziwe, tayari wamejipanga kwa ajili ya kupata maendeleo na kuweza kusaidia familia zao. Kama ukijiona huwezi kukopa, acha. Kama ukijiona huna biashara ya kufanya, acha kuchukua haki ya mtu, kwa sababu usipolipa wewe watalipa wale kikundi, ni lazima walipe. Sasa utakapowaingiza katika madeni mengine, ina maana unawafupisha na wao kuweza kulipa. Kwa hiyo mtakapokaa kikundi chenu, muhakikishe hawa watu tunaoshare nao katika masuala haya ni watu wema, waaminifu, ambao wakichukua mikopo wanarudisha na wafanya kazi na ni wafanya biashara.
Allahu Akbar.
Lengo tusonge mbele, tusirudi nyuma. Ukiwa na nia ya kufanya kitu, Allah anakushushia. Nia yangu ni wainue wakina mama wa Kiislamu kielimu, kiuchumi na kifikra na afya pia. Tupate bima za afya kwa ajili ya watoto zetu na sisi wenyewe kwa bei nafuu, tunalipambania pia. Subra. Wakina mama tunashindwa kuwa na subra. Ukishahadithia kitu basi watakusumbua na hatimaye watatoka kabisa katika taasisi kwa sababu kitu kimechelewa kufika. Allah yeye ndio anaopanga, sio mimi. Na siwezi kuwa muongo niwaambie kesho nitawaletea jambo fulani, alafu kesho imefika kile kitu hakijafika. Mimi sina staili ya kusema uongo. Tunasema maazimio yetu, tutafanya kadha wa kadha, lakini fanyeni subra. Walioenda kufungua Imbeju huko nje, kama ni mwanajuakita kafungua huko nje huko kwa kukimbilia aliposikia, umu atasubiri miaka 3 mpaka taasisi nani kikundi chao kifike miaka hii kiwe active. Lakini watakaokuja katika taasisi yao ndani ya JUAKITA tuna favor ya kupata leo, kama vikundi viko vizuri, kuanzia kesho Jumatano mnaenda kutaka pesa, mshafungua akaunti zenu, biashara zenu ziko vizuri, mnaanza kupata pesa. Mmenielewa vizuri? Mnaielewa elimu hii? Na watakuja kuitoa elimu hii watu wa CRDB kwenye foundation ya Imbeju iliyokuwa chini ya CRDB. Lengo kumuinua mwanamke kiuchumi, biashara yake kama iko chini ipande kuwa juu, kama ina hang na ana hakika nikifanya hichi nitalipa, na utaendelea kukopa mpaka unaingia kaburini. Sio maendeleo hayo?
Tupo. Allahu Akbar.
Maendeleo hayaji kama mnavyofikiria. Hata ndani ya nyumba, umeolewa na mume wako, umemkuta katika hali ya kuanza maisha. Ukiwa na haraka mume utamuona mchungu na utamkimbia. Ukiwa na subra utaona mafanikio yanakuja kwa furaha, na mkiwa na maelewano kwa shida zenu. Unaweza ukaanza maisha na mwanamume mkaendelea, mkawa watu wakubwa sana katika maisha yenu, mkawa na furaha kubwa sana ndani ya majumba yenu. Lakini kama mtakuwa hamna subra, wallahi nyumba itakuwa chungu, maisha yatakuwa sio mazuri.
Mikosi itaielemea familia, kwa sababu nyinyi hamna maneno mazuri. Wewe unawaza pesa ambayo hujui mwenzio anapata shida gani. Hakuna mtu anapenda maisha magumu, hakuna mtu anapenda ufukara, lakini ukijitahidi kupambana na yale maisha, yeye akatafuta hichi na wewe ukatafuta hichi, mkakutana mkalea maisha yenu, familia zenu, wallahi alazim, nyie mtakuwa na furaha hata kama mnapata shilingi 1000, na mtaridhika na mtakinai hata kama mtakuwa mnapata shilingi 1000, na Uislamu utakuwa na utaendelea, ibada itafanyika, mambo mazuri anayotaka Mtume Muhammad mtayafata, watoto wataongozwa vizuri, watakwenda shule ya sekula na watakwenda shule ya Kiislamu, madrasa tunaita. Lakini tukiwa na tamaa ya maisha ya haraka, tutafeli, madeni yatakuwa mengi, maisha yatakuwa magumu, hali itakuwa tete, mwisho utashindwa kumstiri mume wako. Wewe ukikaa na marafiki na vikundi kama hivi, wewe idhara ni kumhadithia mume tu. Na ndio inapopelekea zamani walikuwa watu ukewenza hawagombani wala hawapigani wala hawadhalilishani. Hakuna mtu anaweza ukewenza, au sivyo? Lakini tumeshaandikiwa kwenye vitabu, tumeshatolewa mifano, mke wa pili mpaka wa nne, au sivyo? Tunatakiwa tuvumiliane, tupendane, tushikamane, tuondoleane hasada zile za ukewenza. Mtume alifatwa enzi hizo na bwana mmoja, akamwambia nina hali ngumu sana, hata riziki ya kula sipati. Akamwambia ongeza mke. Akaongeza mke wa pili huyo. Yule mke wa pili kitoka mume wake kwenda kuchukua kuni na kwenda kuleta wapike na nyingine wauze, anaenda naye, wanasaidiana, lakini maisha bado hayajasimama. Akaoa mke mwingine, akaenda kumwambia Mtume mambo bado kabisa, akaambia ongeza mke wa tatu. Yule akitoka mume wake, yeye huko anapika maandazi, anauza, mambo yanaendelea, hali ikawa bado. Akaenda akamwambia, akaoa, akamwambia ongeza mke. Mbona akuambiwa afanye kitu kingine? Wale watu wale wake kila wanavyokuja wanakuwa na maarifa, mpaka mambo yakawa mazuri. Asiofanya kazi anaambia shauri yako, sio huku tunamsaidia mume wetu. Sasa ingekuwa haramu kufanya kazi, yule bwana, wale wanawake wangesaidiana? Msije mkaongopewa. Na mnaongopewa kwa sababu gani? Mnajua hamjasoma Qurani. Lakini ungeingia madrasa ukasoma, wallahi laadhimu, mume wako ndani asingekuongopea, angekupa heshima kubwa kwamba mke wangu nikimwongopea tu kwa aya, naye atanipiga aya, nikimdanganya kwenye mambo ya ujasiriamali, na yeye ataniambia. Kinachotakiwa mwanamke awe chini ya mume wake, apate ridhaa kwa maneno laini. Sisi ni wanawake, mashallah. Mwanamme tukitaka atulie atatulia, na tukitaka ahahe atahaha.